Agosti mwaka 1951, California, Marekani. Katika sakafu ya chini ya chuo kikuu cha Stanford, mwanasayansi mmoja anayeitwa Philip Zimbardo aliamua kufanya jaribio ambalo lingebadili mtazamo wa mwanadamu kuhusu uovu milele. Profesa huyo aliamua kufanya jaribio la kisaikolojia ambapo alitaka kuona, je, ni nini kitatokea endapo kawaweka watu wema kwenye mazingira mabaya? Je, kwa namna yoyote mazingira yanaweza kuathiri tabia ya mtu? Hilo ndilo lilikuwa wazo la mwanasayansi na profesa huyo. Basi baada ya tafakari ya muda, akaamua kuja na mkakati wa kutumia mfumo wa magereza kwenye kutekeleza jaribio hilo, ambapo akachukua vijana wapatao 28 wa kawaida kabisa waliokuwa wanafunzi wa chuo hicho. Alichukua vijana wenye akili, wastaarabu na wasio na historia yoyote ya vurugu. Kisha akawagawanya kwa makundi mawili yenye uwiano kwa kurusha sarafu, yaani kwa mtindo wa probability. Kisha nusu wakawa wafungwa na nusu wakawa walinzi, na baada ya kuwagawa akawapeleka katika eneo la magereza ambalo alikuwa ameliandaa ndani ya jengo moja chuoni hapo. Mpango ulikuwa ni kukaa humo kwa wiki 2, lakini ndani ya saa chache tu mazingira yalianza kunuka damu na hofu. Walinzi walivaa miwani ya kioo ili kuficha macho yao, walivaa sare za kijeshi na kushika vilungu. Ghafla urafiki uliyeyuka, utu ukatoweka. Walioitwa walinzi walianza kuwatesa wenzao kwa namna ya kikatili, wakawanyima usingizi na kisha wakawavua nguo ili kuwadhalilisha. Wale waliochukuliwa kama wafungwa awamu hii walipewa namba ambazo ndizo zikawa utambulisho wao kwa muda wote wa jaribio, ambapo walipaswa kuishi maisha halisi ya gerezani. Hofu ilikuwa kubwa kiasi kwamba baada ya siku 2 tu wafungwa walianza kupata mivurugiko ya akili. Walilia, walipiga kelele na kuomba msamaha kwa makosa ambayo hawakuyafanya. Kitu cha kutisha, ajabu na cha kuchekesha zaidi, hata yule mwanasayansi Zimbardo mwenyewe ambaye ndiye mwenye jaribio lake alisahau kuwa yeye ni mtafiti, akajiona kama mkuu wa gereza. Alitazama unyama ule ukiendelea bila huruma. Basi chumba kile cha majaribio kikageuka na kuwa kama gereza la Guantanamo Bay. Hakukuwa na wa kusikia la mwazini wala la mnadi swala. Kila mtu alifanya alivyotaka kwa yule aliyeamini anamuweza. Jaribio ambalo lilipaswa kudumu kwa siku 14 lililazimika kusitishwa baada ya siku 6 tu. Hii ni kwa sababu vijana wale wastaarabu walikuwa wamegeuka kuwa wanyama wa kutisha ndani ya muda mfupi. Baada ya milango ya gereza lile kufunguliwa, ulimwengu ulibaki na bumbuazi. Wataalamu wa saikolojia walianza kujiuliza, je, uovu ni mbegu iliyo ndani ya mtu au ni tunda linaloota kutokana na udongo mbaya? Profesa Zimbardo alikuja na nadharia inayoitwa The Lucifer Effect, ufafanuzi jinsi malaika anavyoweza kugeuka kuwa shetani. Saikolojia inatuambia kuwa binadamu ana tabia ya kujifananisha na kundi, yaani conformity. Walinzi wale hawakuwa wakatili kwa sababu walizaliwa hivyo. Walikuwa wakatili kwa sababu mazingira yaliwaambia wanapaswa kuwa hivyo. Hapa ndipo falsafa ya Hannah Arendt inapokuja. Kupitia wazo lake la The Banality of Evil, Arendt anasema uovu mkuu duniani haufanywi na watu wenye sura za kutisha au mashetani, bali unafanywa na watu wa kawaida kabisa, akina mimi na wewe, ambao wanaamua kufuata amri tu bila kuhoji. Lakini nini kilifuata baada ya jaribio hili? Duniani kote sheria za utafiti wa binadamu zilibadilika, kamati za maadili ziliwekwa ili kuhakikisha hakuna mwanasayansi mwingine atakayecheza na akili ya binadamu kwa namna ile ya kikatili. Stanford ikawa somo chungu kwamba huwezi kumfanyia binadamu mwingine unyama kwa kisingizio cha sayansi. Hata hivyo, kivuli cha Stanford kilionekana tena miaka ya hivi karibuni kwenye magereza ya Abu Ghraib kule Iraki. Picha za walinzi wa Kimarekani wakiwadhalilisha wafungwa zilikuwa ni marudio ya yale yaliyotokea Stanford mwaka 1971. Inathibitisha kuwa saikolojia ya binadamu haijabadilika. Tukipewa maski na mamlaka bila uangalizi, mnyama aliyelala ndani yetu anaweza kuamka. Stanford haikuonyesha tu gereza la bandia, ilituonyesha gereza la akili zetu. Inatukumbusha kuwa shujaa wa kweli si kupigana na adui wa nje, bali ni kuwa na ujasiri wa kusema hapana pale mazingira yanapokutaka uwe mkatili.